Na tukiachana na sakata hiyo, maana taarifa hiyo kuweza kuwakamata waliofuja hela katika mabwawa, ni kwamba muungano wa wafanyikazi wa vyuo vikuu nchini KUSU umepinga vikali pendekezo la kuvunjilia mbali na kuunganisha baadhi ya vyuo vikuu.
Naam, katibu mkuu wa muungano huo Daktari Charles Mukwaya anasema kwamba waziri wa elimu amekosa kuwahusisha na hatua hiyo imezua mchecheto miongoni mwa wafanyikazi na wanafunzi wa vyuo vikuu.
Na Makori Ongechi na taarifa hiyo.
Hatua ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kuashiria kwamba analenga kuleta mageuzi ya kipekee kwenye elimu ya juu nchini, ikiwa ni pamoja na kufunga baadhi ya vyuo vikuu na kufutilia mbali kozi mbalimbali, inaonekana kuzua tumbo joto katika kambi ya muungano wa wafanyakazi wa vyuo vikuu nchini. Katibu mkuu wa KUSU Daktari Charles Mukwaya sasa akimnyoshea kidole waziri wa elimu Profesa Magoha na kumtaka kushauriana na muungano huo.
You know, the sections of the law of this country envisages that every county will have a university. So even by dint of that suggestion alone, perhaps the cabinet secretary is controverting the law. The cabinet secretary is sitting in Jogoo House and spewing decrees as if this country does not have, is not governed by laws. No, it's not right.
Kulingana na KUSU, serikali lazima iwajibike, kwani ilikuwa katika mstari wa mbele kufungua na kupanua zaidi vyuo vikuu vya umma nchini, kwamba katika kufanya hivyo iliwapa maelfu ya Wakenya kazi, na iwapo serikali itachukua hatua hiyo basi watapoteza nafasi hizo.
Students who are going to private universities are now being what? Funded by the government. Is it maybe because some operatives within the government own these private universities and therefore they don't care about what the poor man's child who comes to public universities is going to find himself in? Could it be the case?
Ripoti kuhusu jinsi vyuo vikuu vya umma nchini vinang'ang'ana na ukosefu wa pesa zimezagaa, huku baadhi ya wafanyakazi na waadhiri wakikosa malipo na marupurupu yao ya miezi kadhaa.
There are lecturers, the rest of the staff who have carried out their duties and they have not been compensated or refunded or reimbursed. Now, when the government proposes merging these universities, one does not know whether that merging then will open the floodgates of funds from the exchequer.
Na huku wasimamizi wa vyuo vikuu yaani manaibu chansela wakisalia na siku chache kutoa suluhu ya masaibu yanayokumba vyuo vikuu vya umma, tume ya vyuo vikuu nchini inatarajiwa kuwasilisha ripoti kwa waziri Magoha mwishoni mwa mwezi huu ili hatua ya kufunga vyuo vikuu na kutupilia mbali kozi nyingine ianze kutekelezwa. Na licha ya kukiri kwamba baadhi ya vyuo vikuu vya umma nchini vinapitia changamoto tofauti, kwao suluhu si kwa kuzifutilia mbali, bali katika kuwahusisha moja kwa moja kwenye kupata mwafaka ufao. Makori Ongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.